Na niseme tu kwamba kwetu sisi wauzaji na wasambazaji wa pembejeo za kilimo, lakini pia wakulima, mradi huu umekuwa msaada sana, kwa sababu hapo awali tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa mbolea kwa sababu tumekuwa na mitaji midogo, lakini pia tumekuwa tukikosa sifa za kukopa benki ili kukuza mitaji yetu. Lakini kupitia ufadhili huu ambao unatolewa na AFFM pamoja na African Development Bank, African Development Fund pamoja na AFAP umekuwa msaada mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi tunaweza kupata mbolea kwa wingi na kuzisambaza kwa wakulima. Kwa hiyo nitoe heshima tu kwa wafanyabiashara wenzangu, wakulima. Miradi kama hii inapokuja, kwanza kabisa tuwe karibu, hasa kupata ufahamu kwamba ni vigezo gani vinahitajika ili mtu aweze kunufaika na miradi hii. Lakini pia hiyo kama haitoshi, biashara zetu tuziweke katika utaratibu mzuri, ikiwa na maana kwamba usimamizi wa hesabu zetu na kufanya kwamba miradi yetu iweze kupata sifa ya kunufaika kwenye miradi kama hii pindi inapokuja. Kwa hiyo niseme hili ni swala la kimaendeleo, ikiwa na maana ya mtu kuamua kuikuza biashara yako kutoka kuiendesha biashara yako kienyeji na kwenda kuiendesha biashara yako kisasa, kiasi kwamba inaweza ikanufaika na miradi mbalimbali ya kimkakati inayokuja kwenye kilimo kama hii ambayo imezinduliwa siku hii ya leo.